Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. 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 Nao hanga abechasoshi, obesoshi, obesoshi. Nao hanga abechasoshi, obesoshi, obesoshi. Haleluya, haleluya, haleluya. Naona maajabu leo yatoka, yatoka Bwana Mungu wetu wa kweli, katika maahadi yake ishara, ishara zinaonekana, naona, naona maajabu kubwa, napenda, napenda kushukuru Bwana. Kwa nini? Kwa kuwa anipenda mimi, ishara, ishara kubwa toka Mungu, naona, naona maajabu kubwa, napenda, napenda kushukuru Bwana. Kwa nini? Kwa kuwa anipenda mimi, ishara, ishara kubwa toka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika moyo wa shukrani sana, moyo wa furaha sana. Haleluya. Oh, haleluya. Ninasikia nimfurahie Bwana tena zaidi. Ninasikia nimshukuru Bwana tena zaidi. Ninasikia nimshuhudie Bwana tena zaidi. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu yu hai. Mungu wetu anastahili. Mungu wetu anaenea. Mungu wetu anatosha. Mungu wetu halinganishwi. Mungu wetu hafananishwi. Haleluya. Jina lake ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kimbilio la vizazi vyote, aliyekuweko, aliyeko na atakayekuweko. Oh, hakuna Mungu aliye kama yeye. Hayuko, hajakuweko, hayuko, hata kuweko. Ni yeye peke yake. Wapendwa, namshukuru Mungu sana, tena sana, tena sana kwa kutufikisha siku ya leo. Tulianza maombi na mafungo kama vile wamoja walijua. Oh, na leo siku ya saba Mungu wetu ametupatia neema ya kumaliza. Tunamshukuru sana, tunamtukuza sana, tunamuhimidi sana. Sasa kitu ya ajabu ambayo Bwana ametutendea. Bwana alipotufunulia ya kuwa utukufu wake umeondoka kanisani, akila akatuambia tuombe Baba wa mbinguni aurudishe tena kanisani, ili wanadamu, ili Wakristo wapate kujitambua na wafikie toba, watubu dhambi zao. Tukaona habari za Isaya, ile Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8, jinsi Isaya alivyoona utukufu wa Bwana ndani ya hekalu, akalalamika, kalia, akasema, ole wangu, maana midomo yangu ni michafu na ninaishi kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana wa majeshi.
Tukaona utakaso wa Isaya. Tunaona kitabu cha Ayubu sura 42 kusoma mstari wa 5 mpaka wa 6. Ayubu akamwambia Bwana, nilikuwa nikisikia habari zako kwa masikio, sasa nimekuona kwa macho, nimejichukia, nimetubu katika majivu na mavumbi. Ayubu akatengeneza maisha yake, akatubu. Bwana akanifunulia kusema ya kuwa tukiona utukufu wake, tukimuona Bwana wa majeshi, tutajitambua na tutatubu. Tukaingia katika mafungo na maombi, na leo Bwana ametufikisha mwisho. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Sasa ishara tuliyoona siku ya leo, ishara kubwa tumeiona siku ya leo. Ndio maana ninatangaza Mungu wetu yu hai, Mungu wetu yu hai, Mungu wetu yu hai, na akiahidi anatimiza, ni mwaminifu kwa ahadi zake Mungu wetu. Mungu wetu alituongoza kwenye kanisa fulani kwa siku ya leo, tukaongozwa huko. Katika kanisa hiyo kulikuwaka fujo kati ya mchungaji na Wakristo na washiriki na wengine watumishi wengine ndani ya kanisa. Sasa huyo mchungaji akatokaka akaenda. Kisha ile kanisa na watumishi waliobaki hapo wakasemaka wasionake tena ule mtumishi pale na jamaa yake, asiti yake mguu yake kwa ile kanisa. Tukasikiaka hiyo mahabari tukashangaa. Tukasema ni kitu gani ambacho inaweza tuma watu watumishi wa Kristo waseme hawakubali mwingine afike kwa kanisa, hata jamaa yake isifike. Kosa gani kubwa ambayo inaweza kazuia, inaweza katuma Wakristo wanakuwa na ile chuki juu ya wengine, juu ya mwingine? Tukakuwa tunajiuliza na tukakuwa tunaomba, tukakuwa tunaomba, tukakuwa tunaomba. Wakristo wa ile kanisa wakasemaka siku moja ya kuwa hawawezi wakamsamehe ule mchungaji, hawawezi wakamsamehe kuona mambo aliyotenda katika kanisa hili, hawawezi wakamsamehe. Na tena tukakia sikia habari, tukakia ona ya kuwa hiyo community na yengine community hawakukuwa wanasikilizana. Wamoja walikuwa wakijisifu sababu wao wanakuwa na watu wengi, watu wengi wanaingiaka katika makanisa zao wanakuwa wanajaza, na wengine wanakuwa wanajisifu sababu wao ni matajiri, wana makanisa kubwa kubwa, lakini wao hawana watu wengi, lakini wana pesa, wana makanisa kubwa kubwa. Kulikuwa kunakuwa mizozano, mizozano, mizozano. Wamoja wanaona wao ndio wa kweli, hawa wengine ndio hawako wa kweli. Mungu wetu atusaidie sana. Kwanza siku moja nikasimamaka ndani ya kanisa, nikaanza lia, nikaanza lia, nikaanza waambia, mujue ya kuwa Bwana wa majeshi haishi katika nyumba zilizojengwa na mikono ya wanadamu. Nyinyi ambao mnajivunia manyumba, mahekalu, makanisa kubwa kubwa, na ninyi ambao mnajivunia mna watu wengi, mujue ya kuwa Mungu hatishwi na umati wa watu, lakini roho safi. Nikasimama ndani ya kanisa, niko nalia, niko natoa hiyo neno. Mungu, nikawaambia Mungu anasema msameheane, kanisa zisameheane, wakominote zisameheane, watu wasameheane. Ilikuwa kaishara, ilikuwa kaajabu. Sasa ishara kubwa ikakuwa je? Wale watu wa Kristo walikuwa wakisema hawawezi wakamsamehe huyo mtu. Huyo mchungaji naye tukaendaka kumuona masiku zimoja hivi. Tukaendaka kumuona miaka imepita kabisa. Tukamwambia kusamehe, neno la kusamehe wale wa Kristo. Naye akasemaka mambo yalisemaka, na wale wa Kristo nao wakasemaka mambo mengine walisemaka. Vitu vikaendelea hivyo katika giza. Katika giza kabisa, hakukuwaka mwangaza. Lakini sasa ishara kubwa, tulikuwa katika ibada siku ya leo. Ibada imekwisha kuanza, tukasikia mlango inafunguka. Kuangalia kukiona ni ule mchungaji ambaye aliendaka miaka 7. Miaka sasa 7, hii ndio hii mwezi wa kwanza ndio ilikuwa mwaka wake wa 7 Ametoka katika kanisa hilo. Nilipomuona nikasikia moyo wangu unafurahi, moyo wangu unashangilia, moyo wangu unamfurahia Mungu na ishara zake na miujiza yake. Nikasikia ninamwabudu Mungu, nikasikia ninamtukuza Mungu, nikasikia ninamuhimidi Mungu. Haleluya. Nikasikia ninafurahia huyo mtumishi, huyo mchungaji, hatua ambayo alifanya. Bwana wa majeshi alimugusa peke yake. Akajiuliza aende kwa kanisa gani siku ya leo. Alikuwa na ingine mafasi angepashwa aenda, lakini Roho wa Mungu akamuongoza afike kwa ile kanisa. Mfano mzuri wa kufuata. Akashuka, akakuja. Na ishara kubwa yenye ilifanyika, wale watu ambao walikuwa wakisema hawezi wakamsamehe, wengi walikuja wakambusu, wakamsalimu. Na tena ishara kubwa ya ajabu ikawa, leo ilikuwa siku ya meza ya Bwana. Tukakunywa meza ya Bwana, naye akakunywa meza ya Bwana pamoja na sisi, pamoja na ile kanisa. Kwa hiyo nikasema, Mungu wewe ni Mungu, unasikia maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Bwana wa majeshi, tumefanya siku 7 na leo umetimiza, leo umetuonesha ishara. Hakika utukufu wako umerudi kanisani. Hakika Bwana ameenda kutenda makuu na maajabu. Sasa ni swali kwetu, ni wajibu kwetu wapendwa, kila mtu kujitambua, kila mtu kushuka. Tufate mfano wa ule mchungaji, alishuka. Hakujiangalia mimi ni mchungaji, mimi nimejulikana, mimi nimesoma, mimi nimetumikishwa hivi na hivi. Hapana, lakini alishuka akakuja, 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 wakasumulia, wakaongea. Wale watu ambao walikuwa wanaongea wakaongea vizuri. Nikasema Bwana ni mkuu, na kwa hiyo ni mfano mzuri wa kufuata. Wachungaji tujichunguze, Wakristo tujichunguze. Kila mtu aone mwenzake kuwa bora. Tusameheane, tuko tunaenda mbinguni. Tuhimizane, safari yetu inakaribia fika mwisho. Oh, sio muda wa kuishi katika matengano, sio muda wa kuishi katika kutokusikilizana, sio muda wa kupigania vyeo, sio muda wa chuki, sio muda wa ukabila huu, ila ni muda wa kumpatia Yesu nafasi ya kwanza aongoze maisha yetu, wa kutengeneza roho, wa kutengeneza maisha yetu, maana Bwana wa kanisa yu karibu. Bwana wa kanisa yu karibu. Tuyatengeneze maisha yetu, tusijiangalie tena, hapana, tumwangalie Yesu. Ndiyo, kuna Wakristo wamoja niliona wako wanafanya wanaangalia pembeni, wanaona kama vile hawaoni. Kuna wale ambao walifanya mioyo kwa migumu, kuna wale watu hivyo. Lakini Wakristo, sio muda, sio muda. Siku moja tutaulizwa, tutaulizwa mbele za Bwana. Ni muda wa kuangalia msalaba wa Yesu, ni muda wa kuangalia mbinguni. Haleluya! Heri kuingia mbinguni na jicho moja kuliko motoni na macho mawili. Tuondoe kiburi inayotuinua, tuondoe kiburi katika maisha yetu, tuondoe kiburi. Kiburi natuma wengi wamerudi nyuma. Kiburi natuma kazi ya Bwana imedharauliwa. Kiburi ya wanadamu, kiburi, kiburi, kujivuna, kujiinua, kiburi, utajiri, pesa, vitu vingi vimetuma kazi ya Bwana imedharauliwa. Kugombania cheo. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Wapendwa, niliona siwezi kanyamaza. Siwezi nikanyamaza. Haleluya. Basi kwa kumaliza, nitaimba wimbo fupi. Wabarikiwe watungaji wa nyimbo. Nasikia wimbo imenijia, nasikia niimbe. Na katika kila jambo nimemrudishia Bwana utukufu, anayesikia maombi, anayejibu maombi. Haleluya.
Asante Yesu. Huu tena sio muda wa kuishi dhambini. Huu tena sio muda wa kuishi matengano, wala tena sio muda wa kukosa upendo, ila ni muda wa kuifanya kazi. Tena ni bora sana kwa kuokoka, ila ni muda wa kuifanya kazi. Tena ni bora sana kwa kuokoka. Mbona wewe unakuwa na fitina na ndugu, mapatano huyataki, unaweka hasira, masengenyo yataisha lini kinywani mwako? Wahubiriwa hata kubembelezwa, huna dharau wala hubadiliki. Wahubiriwa hata kubembelezwa, huna dharau wala hubadiliki. Maisha yetu ni mafupi ndugu yangu, ulinde moyo uwe safi siku zote. Shika upendo na tuvumiliane, tuhimizane, kwani Yesu yuaja. Shika upendo na tuvumiliane, tuhimizane, kwani Yesu yuaja. Maisha yetu ni mafupi ndugu yangu, ulinde moyo uwe safi siku zote. Shika upendo na tuvumiliane, tuhimizane, kwani Yesu yuaja. Shika upendo na tuvumiliane, tuhimizane, kwani Yesu yuaja. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuna moyo wa shukrani sana kwa wote waliojitoa kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya utukufu wa Baba, kwa kuomba, kwa kufunga. Mungu wetu awabariki sana. Kwa kweli kitabu cha Mhubiri sura 9 mstari wa 7 inatuambia ya kuwa twende tukule mkate wetu, tunywe kabisa divai, mvinyo na furaha na furaha na furaha, sababu Bwana Mungu wetu amekubali kazi yetu, amekubali yale ambayo tumeyafanya. Basi Mungu awabariki, awabariki, atubariki sote. Amena, amena, amena.